Huhali gani na karibu sana mtazamaji wa iDigital. Naitwa Maria Alphonse na leo tutaangalia miaka 3 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza kwa miaka 3. Mama, umeupiga mwingi. Kupitia mtandao wake wa kijamii, Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuwashukuru Watanzania wote kwa salamu za heri na upendo katika kumbukizi ya miaka 3 toka alipoapa kuitumikia nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliweza kuandika kama ifuatavyo: Nawashukuru nyote kwa salamu za heri na upendo katika kumbukizi ya miaka 3 toka nilipoapa kuitumikia nchi yetu katika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu wa rehema aendelee kutuongoza na kutudumisha katika haki, amani, umoja na utulivu, ili yote tunayopanga na kutekeleza katika kila kona ya nchi yetu yakawe baraka kwa kila Mtanzania popote pale alipo. Ni maneno ambayo aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini pia kuna salamu mbalimbali ambazo ziliweza kutumwa na baadhi ya viongozi na watu mbalimbali mashuhuri kutoka nchini Tanzania, ambapo wao waliweza kuelezea miaka 3 ya utumishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Tukianza na Rais mstaafu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Abeid Karume, alikuwa na haya ya kusema.
Kwani kazi ya urais kazi ya kubeba magunia? Hata useme kwamba mwanamume anaweza kubeba uzito mkubwa zaidi kuliko mwanamke. No. Kazi ya urais tofauti kabisa. Ingelikuwa rais wetu anatakiwa abebe magunia kila siku, ungesema ah, na kwa maana hiyo maisha asingetokea rais mwanamke. Lakini kazi ya urais kazi ya kufikiri, kazi ya kukusanisha watu, kazi ya kusuluhisha nyoyo za watu, unafahamu? Na wanawake wanaweza kudili na binadamu vizuri zaidi, kwa upole zaidi, kwa upendo zaidi kuliko wanaume. Binadamu haongozwi kwa viboko. Na miaka 3 hii sisi tumeona namna alivyosimamia.
Baadhi ya wasaidizi mbalimbali waliowahi kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliweza kuwasihi watumishi waliochaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kumsaidia ili atende kazi vizuri zaidi. Wahakikishe wanafanya kazi kama walivyoahidi.
Ukizuia mtu kusema hutoelewa tatizo lake. Ilifika mahali hawa wapinzani hawazungumzi kwenye majukwaa, wamezuiwa, hawatembei. Mama sasa, kwani hapa tunagombea nini? Yaani huyu jamaa anakasirika tu kwa sababu hatumruhusu kutembea. Hebu tembea. Wanatembea na jua hili, jasho linawatoka. Wakifika mahali sisi wanazungumza habari ya Makonda. Sasa kweli hiyo agenda ya chama chako Makonda? Wewe kwa mfano mabomba yametoka Ruvu, imekuja kimbunga cha El Nino, ikavuja mabomba yote. Unasema unaona nchi hata maji hamna. Kwani wewe huoni bomba lilovunjika? Is that the issue to speak katika jukwaa? Hebu mumshukuru mama hata angalau kwa maridhiano, hata angalau kwa kukupa nafasi ya kuzungumza, hata angalau kwa kukupa nafasi kupanda juu ya jukwaa, hata angalau ya kufanya maandamano.
Mama Kaja.
IGP mstaafu Omar Mahita aliweza kusema mwaka 2025 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kutuvusha.
Daktari Samia Hassan Suluhu kwa kipindi chake cha miaka 3 hii amefanya mengi sana. Askari wamepata vyeo juzi juzi hapa, ameweza kuwapandisha maofisa wengi tu. Kwa muda wangu wote nasema hii ni tsunami ya vyeo.
Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa kweli. Agharabu kumpata kiongozi asiyokuwa na kinyongo. Anaweza akakuchekea mdomoni tu, lakini bado akawa na inda. Lakini sio huyu mama. Nasema mama ni madhubuti. 225 aendelee kwa kweli kabisa kabisa, atatuvusha.
Mama Kaja.
Naye Mama Mongera, mama wa Beijing, alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Rais Samia nilipata nafasi ya kumwona katika harakati zetu za Beijing. Katika kuangalia mambo yetu sisi wanawake tunafanya kazi ngumu kuliko hata za urais. Mimi ninavyoona kuzaa binadamu unafikiria kazi rahisi. Kiti cha urais kinakuwa kinafanywa kigumu na wale wanaokuzunguka. Wewe jaribu kusema mimi hapa nafasi yangu ni ipi ambayo naweza kufanya ili nikasogeza gurudumu hili. Na wengine sasa katika kushika huo usukani tuseme mimi nafasi yangu.
Katika michezo, rais wa klabu ya Yanga Hersi Said, yeye aliweza kuongelea ndani ya michezo namna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoweza kuitenda kazi yake kwa umahiri zaidi.
Miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo imetunufaisha sisi wanamichezo. La kwanza, ushiriki wa Taifa Stars katika mashindano ya AFCON 2023 yaliyofanyika Ivory Coast, mafanikio makubwa sana kwa taifa letu. La pili, qualification ya timu yetu ya wasichana chini ya miaka 17 katika mashindano ya World Cup yaliyofanyika nchini India ni mafanikio makubwa sana kwa taifa letu. Taifa letu la Tanzania kupata nafasi ya kuhost AFCON 2027 kupitia Umoja Bid ni mafanikio makubwa ambayo hayajapata kutokea katika ukanda sio tu wa Tanzania bali Afrika Mashariki na Kati kuandaa mashindano ya AFCON, na hii ni heshima kubwa ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana sisi wananchi na tunakutakia heri ya miaka 3 ya uongozi wako na Mungu akubariki sana.
Mama Kaja.
Niseme asante sana, lakini nikukumbushe tu kwamba miaka 3 iliyopita tuliondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli, na baada ya hapo mama rais wetu Samia Suluhu Hassan akakabidhiwa madaraka na kuweza kuiongoza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza ipasavyo Watanzania wote. Niseme asante sana. Naitwa Maria Alphonse, hii ni A Digital. Please let me see you next time. Bye bye.